Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Tulieleza kwenye darasa yetu iliyopita juu ya fadhila na utukufu wa Ayatul Kursi. Ndugu zangu, Ayatul Kursi kama tulivyotanguliza kusema, ayatun adhimatun kathirul fawaidi. Ayatul Kursi ni aya tukufu na ina faida nyingi nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo baadhi tumezieleza kule nyuma kwamba mtu anaposoma Ayatul Kursi wakati wa kulala, hata kuwa Mwenyezi Mungu anamhifadhi na kumkinga na shari za mashaitani na shari za wanadamu. Lakini pia vile vile anapoisoma Ayatul Kursi baada ya swala ya faradhi, hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa umauti tu. Leo nataka tuwazungumzie Ayatul Kursi katika upande wa matibabu. Upande wa matibabu, kama tunavyojua mwanadamu kwa ujumla wake, ipo siku anakuwa mzima na ipo siku anakuwa anaumwa, na inategemea aina hayo ya maradhi. Inawezekana akawa anaumwa maradhi ya hospitali, lakini sometime inakuwa maradhi hayo hospitalini hayaonekani kwa vipimo vya kihospitali na wala hawana dalili wanazotambua madaktari kuhusiana na maradhi hayo. Sasa maradhi haya ambayo hayaonyeshi kwenye vipimo na madaktari wameshindwa, kusema ukweli, tunarudi katika asili yetu sisi tulipoumbwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu. Ayatul Kursi ni ayatu shifa, aya ya shifa, aya ya kuponya ambayo mtu akisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake anamponya kutokana na maradhi hayo. Kwa nini anamponya? Kwa sababu Ayatul Kursi hii imekusanya ndani mwake ile kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ina tauhidi ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mashaitani na wachawi kwa ujumla wao wanaichukia sana aya hii, na inakuwa dhidi ya kila aina ya maradhi yanayotokana na mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Sasa inawezekana mtu akawa anaumwa kwa namna moja au nyingine, atakiwa afanye haya yafuatayo ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala amkinge, na kama jambo analo Allah atamponya kutoondoka, na kama hana Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anamkinga. Jambo la kwanza ambalo atakiwa afanye huyu mtu ambaye ana maradhi ambayo hospitali hayaonyeshi kwenye vipimo na madaktari wameshindwa, anatakiwa afanye hivi. Jambo la kwanza anatakiwa kulifanya almuhafadhatu ala salati fi jamaa. Mtu anatakiwa ajitahidi adumu kuswali swala tano kwa jamaa, aswali swala tano kwa jamaa. Kwa sababu gani? Hapo unakuwa umejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kiasi na kadri na uwezo wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwa karibu na wewe, anakuhifadhi. Kwa sababu mwenyewe katika kitabu chake akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye yuko karibu na wale ambao wenye kutenda wema. Na wema, antabudu Allah kaannaka tarahu, ni kumwambia Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kufanya wema, yani wale ambao wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadri unapojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajikurubisha kwako zaidi. Kwa hiyo kudumu na swala ni moja katika ibada ambayo inakukurubisha wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, huyu mtu atakiwa adamu samai al-aghani fi wal muziki, asisikilize nyimbo na miziki, kwa sababu nyimbo na miziki ni ruqyatu shaitani, hiyo ni ruqya ya mashaitani. Kwa hiyo unaposikiliza miziki na nyimbo, na wewe una mashaitani, una ugonjwa, shaitani anafurahi kabisa. Kwa hiyo usisikilize hicho kitu, wewe sikiliza Qur'ani, sikiliza Ayatul Kursi. Lakini jambo la tatu, mtu huyu atakiwa alwudhu kabla an-naum, adumu na udhu kabla ya kulala. Na ndio maana kuna suna ya Bwana Mtume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapokwenda kulala ni vyema, ni bora tukachukua udhu kama ule udhu wa Udhu wa swala. Na tunapolala pale tunasoma Ayatul Kursi, tunasoma Birabbin Nas, Birabbil Falaq na hivyo mara tatu tatu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tudumu na udhu. Na udhu kama hadithi zilivyokuja za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikieleza fadhila za udhu, wote tunazijua kwamba alwudhu, udhu shatrul iman, ni sehemu ya imani. Udhu ni nusu ya imani. Lakini alwudhu silahatul mu'min, udhu ni silaha ya Muislamu. Kwa hiyo unatakiwa unadumu nao udhu mara kwa mara. Lakini si hivyo tu, wa qiraa Ayatul Kursi, na kusoma Ayatul Kursi. Na hapa ndio sehemu yetu ya jambo letu kusema kwamba mtu akiwa anaumwa asome Ayatul Kursi. Lakini jambo la nne pia vile vile natakiwa udumu na albasmala, kusoma bismillah inda kulli shay, katika kila jambo sema bismillah, bismillah, bismillah. Na bismillah maana yake nini? Wewe kama unajiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukisema bismillah kila saa, unasema bismillah kwenye kila aina ya jambo. Unapotaka kutupa kitu chini unasema bismillah, unapotaka kuvua nguo unasema bismillah, unapotaka kula unasema bismillah. Katika kila jambo la kheri sema bismillah, bismillah, bismillah. Zimekuja hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelekeza na kutuhusia na kutufundisha akisema ya kwamba kullu amrin dhi balin lam yubda bismillah fa huwa abtar. Kila jambo ambalo lenye kheri na baraka ambalo halikuanza kwenye jambo hilo na jina Mwenyezi Mungu, jambo hilo linakuwa halina kheri, halina baraka. Kwa hiyo tunatakiwa tudumu na kusema bismillah. Mtakumbuka katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sasa ametuelekeza kwamba tunapoweka chakula, mashetani wale tunaita amaru baiti wanakuja na wanashiriki kwenye kile chakula. Usiposema bismillah nao wanakula pamoja. Lakini ukisema bismillah mashetani wanakimbia. Hadithi nyingi ziko hizo, tutazielekeza tukipata muda wake juu ya fadhila ya bismillah. Hapa leo tunazungumzia fadhila ya Ayatul Kursi. Kwa hiyo ukisema bismillah mashetani wanakimbia. Ulisahau, imagine ulisahau mwanzo kusema bismillah, lakini ukakumbuka katikati, na ukumbuka katikati utakosema bismillah awala wa akhira. Ukisema katikati neno hili bismillah awala wa akhira, kwa jina la Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo wa chakula mpaka mwisho wa chakula. Kwa kitendo hicho yule shetani kama alikuwa amekula yatakaya, anatapika. Kwa hiyo mgonjwa na hata si kwa mgonjwa mzima wa afya anatakiwa adumu kwa kusema bismillah. Lakini jambo la tano, miongoni mwa tahsinati almarid, miongoni mwa kinga za mgonjwa, anatakiwa adumu kusema maneno haya yafuatayo kila baada ya salatu alfajr. Aseme nini? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema mara ngapi? Anasema mara 100. Anasema mara 100. Anasemaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sema maneno haya mara 100 baada ya salatu alfajiri. Kwa hiyo baada ya miradi nyingine na hili utalisema mara 100. Utasemaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni kweli kabisa. Allah wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah juu ya kila kitu ni muweza. Sema maneno haya. Sema maneno haya, jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watazamaji, kwa wewe unisibiwa mashetani, sijui ugonjwa gani, hujui, dumu na hivi vitu na wala usifanye majaribio. Lakini pia vile vile ni vyema la yamuru alaihi yaumun, isikupite siku wewe ukawa wewe hujasoma chochote katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani isikupite siku ila uwe umesoma Qur'ani au umesikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ambaye anaweza kusoma Qur'ani asome Qur'ani. Yule ambaye hawezi kusoma Qur'ani basi ajitahidi kutafuta mshafu mzima uweke kwenye flash, kwenye simu yake, kwenye laptop yake, kwenye redio yake, kwenye katika kila aina ya nyanja ambayo inaweza kuhifadhi Qur'ani, basi wewe unasikiliza. Unasikiliza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, usisikilize nyimbo, inazidisha balaa. Lakini jambo lingine la saba kwa mtu aina hii tumesema ili Mungu amuondolee majambo yake, musahabatu salihin, awe anajitahidi sana kufuatana na watu wema. Kaa na watu wema watakuambukiza, lakini ukaa na watu wabaya watakuambukiza ubaya wao.
Hadithi nyingi zinazoelezea juu ya kukaa na watu wema, kama mfano yule mtu ambaye anapuliza mavyuma, ukikaa pale atakuunguzia nguo yako, lakini ukikaa katika eneo ambalo watu wanatengeneza perfume, wanauza perfume, atakuonjesha nawe kidogo utanukia. Kwa hiyo tujitahidi kukaa na watu wema. Jambo la nane na la mwisho ambalo kwa mtu ambaye amesibiwa na mambo shetani kadhalika anatakiwa kuyafanya, almuhafadhatu ala adhkari sabahi wal masaa, ajitahidi kudumu na dhikri zile za asubuhi na dhikri za jioni. Adumu na dhikri za asubuhi na dhikri za jioni. Adhkari za asubuhi, adhkari za jioni ndo zipi? Wewe nenda kwa mwalimu atakuelekeza, nenda kwa mashehe, maimamu atakuelekeza adhkari za asubuhi na jioni ndo zipi. Hizi ukidumu nazo ndugu yangu, utakuwa umefanikiwa katika dunia hii na kesho akhera. Kwanza ni ibada. Kwanza kila neno unalosoma unalipwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu, unaponywa maradhi yako, unaondolewa shida zako, unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini basi tusijikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye Al-Hayyul Qayyum, halali hasinzii? Tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda kila aina ya mambo mema, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupende, atuponye. Na Allah anataka sisi tumuombe yeye, na tunapokuwa dhalili na kujinyenyekea kwake yeye, anajua kwamba sisi tumejua, tunayakini kwamba yeye ndiye mwenye kuondoa shida zetu za hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.